Mume wangu kipenzi, ndo unaenda huko kwa Zai? Ndiyo, ndo naenda. Kuwa makini mume wangu, si unamjua Zai alivyo na mashetani, asije akakukabe bure nikakukosa mume wangu. Usijali mpenzi, yule na mudu. Sawa, kila la heri. We mbona kama umejiandaa, unaelekea wapi? Naelekea kwangu dada. Nikajua utakaa pata wiki nzima upunguze mawazo. Dada, kuendelea kujifungia ndani na kulia hakutotatua tatizo langu. Kuendelea kulia hakutobadilisha ukweli kwamba Idi ameoa, tena amemuoa rafiki yangu kipenzi ambaye anajua kila kitu changu. Hakutobadilisha ukweli kwamba Mwajuma ameamua kunigeuka. Inabidi nitoke nje kwa ajili ya kufanya kulipiza kisasi dada. Siwezi kuendelea kukaa humu ndani na kulia. Maisha inabidi yaendelee. Nina mambo mengi ya kufanya sana huko nje. He, Zai mdogo wangu, sikuwezi. Yaani una heka heka wewe. Tafuta kazi ufanye mdogo wangu. Ndoa sio bahati yako. Ya kwanza imefeli, ya pili imefeli, bado tu upo. Yaani hapo ndo ndoa ishafeli. Endelea na maisha yako. Sio mimi dada. Nikwambie tu ukweli, huyo Idi sio kwamba eti nimeumia sana baada ya kuoa. Hapana. Kinachoniuma kwa nini amemuoa Mwajuma? Kwa nini Mwajuma ameamua kunisaliti dada? Hicho ndo kinachoniuma. Nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni Zai. Ameingia kwenye vita rasmi na mimi. Kwa hiyo dada, naona kama napoteza tu muda. Mdogo wangu, hadi nakuonea huruma. Yaani unavyoongea, ulivyo panic, tulia, kaa hapa utulie hata mwezi mmoja ujipange upya. Omba talaka yako uanze upya mdogo wangu. Unang'ang'ania nini? Dada, mimi ni mdogo wako lakini nahisi unijui vizuri. Sintoweza kutuliza kichwa wala sintoweza kutulia mpaka nilipize kisasi kwa Mwanahamisi na kwa Mwajuma wote. Lazima wajue mimi ni Zai na nitashinda. Ili ni jeshi la mtu mmoja. Sikuwezi, kila laheri, ila usije tena ukanililie. Oh. Hongera bwana harusi. Sijui hata nikuiteje, ila nikupe tu hongera zako. Hongera sana. Asante Zai, haya yote. Haina haja ya kujielezea. Unajielezea ili iweje labda, na wakati umeshaoa tayari. Na uliniahidi hilo, lakini sikujua kama ni Mwajuma. Mwajuma, hongera kama kawaida yenu, wanaume wasaliti. Hii yote inasababishwa na wewe lakini. Kwani ungesemaje? Ilikuwa lazima useme hivyo. Makosa yako huyaoni, unaniona tu mimi. Zai, hukuwahi kunipenda, hukuwahi kumove on. Bado unampenda mume wako wa kwanza na unahangaika usiku na mchana ili urudiane naye. Hapa kwangu upo tu kwa ajili ya kupumzika. Unalikataa hilo? Naweza kusema upo sahihi kwa sababu uliamua kusikiliza maneno ya adui yangu. Mwajuma alikuwa adui yangu. Muda wote alikuwa anakuvizia. Unategemea angekwambia nini labda? Unategemea kwamba angekwambia mazuri yangu? Au uliwahi kuniona nikiwa namfuata huyo mzee Musa? Uliwahi kunishuhudia? Wanaume wote nyinyi ni mbwa tu. Lakini hauna cha kujitetea. Wewe umeoa kwa ajili ya mapenzi yako, wala sio kujitetea. Labda sikuwa bora kwako, unaweza ukaendelea. Wewe ukitaka hata mlete humu ndani tutaishi tu, hamna shida. Nimeshazoea.
Ina maana hautosema chochote?
Hakuna chochote kile utakachozungumza baada ya mkeo kukaa hapo na kuanza kunitusi. Mimi ni mama wa mtoto wako mtarajiwa. Huyu mtoto anatuhitaji mimi na wewe na si yeye. Sitaki nipeleke kliniki. Kama nilivyokuambia, kwa sasa ni kama nimefungwa miguu na mikono. Sina la kufanya ila nitajitahidi niwepo hapo. Tutaenda wote watatu. Kama unanipenda kweli, ni bora tukaanze maisha yetu sehemu nyingine. Ni bora tuwe maskini kuliko kukaa hapa kwenye utajiri huku tukiwa tumefungwa mikono na miguu. Tunatarajia mtoto. Ina maana tutategemea mtu mwingine atulelee huyu mtoto au? Wewe unasema una pesa, mimi sina pesa. Nashindwa kukuelewa, unawaza nini? Inabidi tulipe muda hilo. Si unajua tena. Si unajua nini? Ni bora kule uswahilini kwenye chumba cha kiza kuliko hapa. Sina furaha, nahisi nanyanyasika. Kila nikitaka kufanya kitu, huyo mke wako anakataa. Ananizinga kila kona. Hanipi uhuru. Nimechoka. Fanya maamuzi. Fanya maamuzi kwa ajili ya mtoto wetu. Mwanahamisi, hemu acha basi mambo ya kijinga. Tumekwisha ongea na tumeyamaliza haya. Wewe unataka nini? Nimeshakuelezea kila kitu. Kwa sasa inabidi tuvumilie. Mambo yatakuwa mazuri kwa mbeleni, lakini kwa sasa inabidi tuwe wavumilivu.
Mwajuma we, leo umetoka nje mwali wangu. He, bibi harusi mpya mjini. Haha, habari upati. Umependeza vipi? Ndoa imekupenda ndo kwanza hata wiki mbili hauna shoga yangu. We naye unaongea utanifanya bana nijisikie aibu. Mbona mimi nipo tu kawaida. Uso unang'aa kama mtoto mchanga Mwajuma, we hauoni au? Acha mambo yako basi. He, vipi? Umekuja kufuata miogo au? Wakange wateja wako, maana mteja wako yule pale Mama Kijacho anakusubiri wewe. Mimi Mwajuma na kuungua moto wapi na wapi tena jamani? Mi mke wa mtu sasa hivi kazi yangu kumhudumia bwana. Eh? Nimerizika mtoto wa kike. Sina muda tena kuungua moto kukanga miogo. Aka siwezi mie. Wewe huyo. Yaani Mwajuma bwana kama vile ndoa ya kwanza. Kumbe sijui ndoa ya ngapi huko tena ndoa ya pili. Mke wa pili unavyojishaua, fanya kazi bwana, acha mambo yako. Alafu nilikuwa nimeshaanza kusahau. Kuna mdada mmoja alikuja hapa. Mweupe hivi, ana nywele nyekundu kichwani. Nywele zake kama amezifanya rough dread hivi. Alikuwa anakutafuta Mwajuma. Unajua alikuwa anakutafuta? Nikamwelekeza. Alikupata kweli. Kumbe ndio wewe ulimuelekeza ninakoishi. Ndio maana nikashangaa amepajuaje. Maana nilikuwa sitaki kabisa apajue. Kwani huyo ndo mke mwenzangu shoga. Upo? Sikuwezi. Huyo dada jamani si anaitwa Zai wewe. He? Mwajuma. Ndo hivyo mwaya, mjini shule. Ndo huyo huyo. We, Mwajuma kiboko sikuwezi. Kwa hiyo ukamchukulia shoga yako bwana. Sijamchukua mimi. Kijana watu kaja mwenyewe. Kanitaka. Kijana kataka tulizo la moyo. Ningefanyeje? Yule Zai muone tu hivi hivi yule. Hana muda na ule mwanaume. He. Kutwa anahangaika kwa waganga kuloga ili ndoa yake ya kwanza irudi. Hivi unaweza kumuelewa? Na amesha kunitamkia sio mara moja sio mara mbili. Amtaki yule mwanaume. Ukimwangalia kijana watu ana shida. Kijana watu mzuri, mashallah. Mimi ningefanyeje? Wewe hapo kama ni wewe ungefanyeje? Basi mama yaishe, usijieleze sana. Ila ndo hivyo, wateja wako ndo hivyo wanataka miogo. Kama yule pale dada amekaa hapo muda mrefu kweli. Nishakwambia mimi sasa hivi sitaki tena kuungua moto bwana. Mwambie aende. Hata na hivyo nataka niwahi nikampikie mume wangu. Leo anakuja kwangu.
Samani dada, nimekuona unaongea na yule dada anauza miogo hapa. Apiki tena miogo siku hizi kwani?
Ndiyo, apiki mwenzetu amejipata.
Mwajuma unamjua, unamsikia. Hapo kaolewa. Kakwapua mume wa mtu kaenda kaolewa. Kwa hiyo ndo anaona ashajipata hata miogo apiki tena mwenzangu.
Wanawake wa mjini wana mambo. Kwa hiyo hapo kaolewa mke wa pili.
Sio mke wa pili tu. Tena kamuiba bwana wa rafiki yake. Hey. Yaani huyo dada ukimwangalia hana hata kasoro yoyote kompea na huyu. Lakini ndo hivyo. Huyu kicheche kashamkopo bwana wake. Yaani huyo dada ukimwangalia ni mstaarabu tu, anaitwa Zai, anakaa hapo mbele, mume wake anaitwa Idi. Yaani
He, mji una mambo jamani. Haya mwaya, ngoja mimi niende.
sawa, nenda hapo mbele, wanapika mbona miogo mizuri.